Sawa bwana, kutokea hapa viwanja vya CCC, unajua watu ni wengi sana ambao wamefika hapo siku ya leo. Yote ni kwa ajili ya kumsapoti John Lisu katika siku ambayo tumeita utukufu wa mwisho. Mambo vipi kaka?
Eh, bwana salama.
Huyu anaitwa Ombeni, unajua.
Okay, mimi ni Huruma.
Huruma.
Yeah, yes.
Bwana Huruma, unaonekana kwenye event tofauti tofauti. Kwenye event za gospel karibuni, mimi naweza nikasema zote, kila ninapotokea na kuona. Especially unahusika na nini haswa?
Yes, mimi nahusika na mambo ya production, kimaanisha light and LED screens na ushauri wa mambo ya production, yeah. Yeah.
Kwa hiyo unapokuwepo kwenye sehemu kama hizo, ujue hiyo ndio sehemu ambayo una participate.
Yes, hivyo lakini pia kikazi mimi ni mtangazaji wa kipindi cha gospel Clouds pale, lakini yes, ni mdau. Yes, wa mambo ya gospel. Yes.
Tukijaribu kuangalia steps za ufanyaji wa live show kama hizi ambazo tunafanya, ukijaribu kuangalia toka tulipotoka hadi sasa hivi step zimekaaje?
Of course we are doing good. Sasa hivi tumeanza ku develop vitu vyote ambavyo tunavi-imagine kabla ya vijawa. Sasa hivi tunaweza kuvileta into life. Unaona ile stage unaiona ya John Lisu, kabla ya kuiona tulishai visualize kwenye 3Ds na tukaweza kuzifanya na unaona zinakuja in a very big quality. So naona ni kukua sana kwenye level ya production. Inatusaidia sana kwa sababu pia tunafika kwenye vile viwango vya kimataifa. Tunachezwa nyimbo zetu, tunachezwa kwenye platforms kubwa za kimataifa. You can see ni kwa jinsi gani na sisi tunafanania. Umeona eh? Kubadilisha ukumbi kama huu kufanana na kuwa ukumbi wa kimataifa, kutoa product kubwa kama zile, ukifungua matres unaona huko, umeona bwana, na sehemu zingine tunakuwa wa kimataifa zaidi na zaidi na tunaweza kuwafikia watu wengi zaidi.
Ina maana kuna watu nilishai kuzungumza nao nyuma wakawa na mawazo kwamba bana, siku moja tamani tuje tufanye live show kama wanazofanya South Africa, kama wanazofanya Nigeria. Tunaweza tukasema sasa hivi tumefika kwenye hiyo level.
Yes, of course, you can see professionalism kwenye level zote za visual hata audio tumefika vizuri. Sasa hivi tunaingia kwenye ma setup, tunaona tunafanya vizuri. Zamani ilikuwa ni changamoto sana hata kwenye mambo ya kucapture audios. Sasa hivi tunaona watu wana capture vizuri, wana edit vizuri, umeona technicalities zote ziko digital vizuri. Kwenye production pia cameras tunaona investments, umeona bwana. Lakini tunaona hata zamani hata sisi hata hizi online TVs hazikuwepo. Sasa hivi tuna kila level tunakuwa. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu tunaona kwamba kuna mahali tunaenda. Yeah, watu wengi wanapata sehemu za kupractice vile vitu vya kimungu ambavyo vipo. Wewe kama Ombeni, umeona sasa hivi uko hapo.
Bwana Huruma,
Uko hapo sasa hivi unatisha, umeona? Na umepata, lakini kuna cameraman pia naye amepata sehemu yeye kufanya. Umeona, sisi watu wa set sets na malight huko tumeweza kufanya. Watu wana experience talent zao, kina Fado, umeona kwenye kuchezea chezea mataa. Kila mtu ana participate kwa namna moja au nyingine. Yeah.
kwa umahiri wako na uzoefu wako, event gani ambayo ilishawahi kutokea au kwenye show gani ambayo ilishawahi kutokea ukasema kwamba leo nimekutana na kazini kweli, leo kuna kazi kidogo, ilikuwa ni changamoto kwako ambayo unaikumbuka sana?
Changamoto. Of course, kila kazi na changamoto zake, lakini nisingependa kutaja show husika ambayo ilitokea, lakini kuna kazi moja tulipewa kufanya setup ndani ya masaa kama 4 kabla ya show. That was, yani nilitoka pale nikasema Mungu wangu, hizi show nikizipiga 10 kama hizi nitaanguka nife kwa pressure. Umeona? Lakini show kama hii unaweza ukaona watu tumeweza kufanya setup Jumatatu. Jumatatu. Leo ni lini? Leo ni Jumapili. Kwa hiyo we have like 6 days. Siku 6 za kufanya, unajaribu, tunafanya rehearsal, tunaangalia hichi, tunapangiana. Leo ataanza mtu wa stage, kesho atafuata mtu wa decor, kesho mtu atafuata mtu wa lights, sound check zinafanyika na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ni jambo zuri kuona kwamba tunaweka ile professionalism. Unaweza kuona hapa ushers wapo, kila mtu amevaa badge, camera people wamevaa nguo nyeusi, hamna kuchanganya changanya mambo, hakuna ile kukosea kosea. So tunamshukuru Mungu tunapoelekea kwenye hiyo professionalism zaidi. Tunaamini hadi miundombinu ya haya majengo kama haya. Umeona leo tumekuja hapa CCC. Ndio ukumbi ambao tunatumia sana kwa sababu ndio ukumbi naweza kusema katika Tanzania tuna kumbi chache. Ni mmoja kati ya ukumbi ambao umekaa kwenye standards za kimataifa. Ndio maana unaona wote tunakuja hapa. Lakini kunapokuwa kuna ratiba za ibada nyingi kidogo ndio tunaanza kupata changamoto. Lakini ndio ile tunarudi kwenye ile kuiomba serikali invest zaidi kwenye hizo theaters. Umeona theaters ziwe nyingi. Leo tuko hapa CCC, lakini tumetoka pale ukumbi wa makumbusho ya Mwalimu Nyerere pale IFM, pale opposite na IFM kulikuwa kuna tukio. Yes. Kwa hiyo you can see ni jinsi gani kumbi zinajaa.
Lakini tungetamani kupata zile professionals ones ambazo tunaweza kutia kambi Jumatatu tukanyosha mpaka Jumamosi, unaandaa event yako ya Jumapili vizuri inafanyika, kuliko kuwa na hizi za ibada katikati ya ibada sio nini, tunajikuta tunakosa muda wa kufanya production nzuri
Kukosa ama ufinyu wa kuwepo na kumbi za kutosheleza zenye vigezo ni changamoto ambayo tunafanya pia tusifike international.
kabisa, inaturudisha sana nyuma, na nadhani hilo jambo limeshaonekana. Tunafurahi kuona naibu waziri wa sanaa na utamaduni Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma Mwana FA ameshalizungumza hili kwamba mama ameshatoa ruhusa ya kuona theater hizo kubwa zikijengwa, umeona? Kwa hiyo tunatamani tuweze kuona inafanyika. Tumeambiwa itajengwa pale Kawe. Tunaisubiri sana ili at least tuweze kuwa na huo uwezo sasa wa kuweza kufanya vitu vikubwa vya kimataifa ambao tunaweza tukaalika watu wengi hapa. Yeah.
Uandaaji ama attention ya tukio husika inategemea na ukubwa wa mtoa huduma siku hiyo, ama ni kila tukio kwenu nyinyi inakuwa na uspecial wake?
Kila tukio lina uspecial wake kwa sababu at the end of the day unatangaza jina lako pia. Umeona? Yes, you have to make sure that kazi yako inabaki.
Haijalishi leo ni kazi ya Peter au kazi ya Leonard.
Yes, haijalishi, lakini pia inategemea na level of investment. Kwa sababu yes, mtu unajua unampa mtu kwa jinsi alivyoweza kutoa na kufacilitate. Yes, kila kitu ni gharama. Kwa hiyo yani ile unaweka ndio ile inayotoka. So unajua kwa hiyo ndio hivyo, na ndio kwa sababu hizi pia nazo ni biashara, ni huduma lakini ni biashara. Kwa hiyo lazima level of investment pia zinatofautiana. Kwa hiyo kama unaona John Lisu hapo kweli ameinvest a lot. Umeona, yes. Lakini kuna mtu mwingine unamshawishi, unaona yeye mwenyewe hana moyo wa kuinvest that.
Takriban John Lisu ametia kama bei gani pale bwana?
Siri za kambi. Siri za kambi, lakini hii ndio hivyo. Unajua mambo ya usijue hii mambo ni mamikataba ya watu. Huwezi kuexpose the price ambayo ulimfanyia. Yeah. Lakini pia we relate in different ways.
Thank you so much for your time, Mr. Huruma.
Thank you so much, Ombeni. God bless you.